Welcome back again, my great fans, and now after William Ruto kutoka trip yake palivo Europe, aliweza kuita Marsabit leaders and locals waende wamkute palivo State House, na Marsabit leaders and locals waliweza kujifikisha na wakaanzia kuambiwa about miradi. But ya kushangaza ni kwamba ile miradi William Ruto alikuwa anawatajia ilikuwa miradi ambayo ilifanywa na Kibaki na pia Uhuru. Hapo hivyo hakukuwa na miradi ya William Ruto, na mshahidi mmoja ameweza kujitokeza, Marsabit kwanza leader, na ameweza kusema vile mambo ilivyokuwa. Yeye alikuwa ndani huko kwa State House. I want you to look at this video. It's a 5-minute video. Kindly subscribe, like. It automatically shows the support of my work I'm doing on this channel.
Wapenzi watazamaji wa Gona TV, namna ambayo mnaona kutoka asubuhi saa 6 ya usiku, baadhi ya watu walikuwa wanapanga tu line hapa. Tumepata mmoja wetu kati ya wale wametoka kutoka Marsabit ameingia State House, nasikia pia amesukumwa nje akatolewa. Atatuambia nini? Ndugu, karibu na useme jina yako.
Kwa jina mimi naitwa Hussein Mohamed Adan, najulikana na kama Hussein Barre, mzaliwa wa Marsabit, Moyale constituency, Golbo Ward, Nana location.
Ehe. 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 Ehe.
Mkenya halisi.
Ni nini imetokea? Naona uko na hasira na umetoka State House, sehemu ambayo sisi tulijaribu kuingia.
Tulialikwa na His Excellency the President State House kama kaunti ya Marsabit.
Ehe. Ehe.
Watu zaidi ya 2000.
Ehe.
Tulikuja kaunti mzima kusikiza maendeleo na mazuri kutoka president.
Ehe. Ehe.
Kwa bahati mzuri mimi ni mmoja wao wale wamebahatika kuingia na tukaingia.
Ehe.
Tukasikiza president.
Ehe.
President aliongea maendeleo mazuri mazuri ambayo aliwafanyia Wakenya
Ehe. Ehe.
kutoka Busia hadi Lamu.
Ehe.
Hiyo maendeleo ni ya Wakenya.
Ehe.
Sisi tulikuja kusikiza maendeleo ya Kenya, haswa sisi maendeleo ya kaunti ya Marsabit.
Come Marsabit County.
His Excellency alituambia mambo mingi ambayo aliwasaidia Wakenya.
Aha.
Tumesikiza.
Aha.
Alisema anahakikisha ile ahadi yake alichukua wakati ya election, anahakikisha ametimiza.
Aha.
Hiyo maendeleo anaongea, sisi kama watu wa Marsabit, mimi haswa kama mkazi wa Marsabit, mzaliwa wa Marsabit, sijaona maendeleo yoyote huko.
Aha. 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 Yale ambayo amezungumza, yale rais amezungumza.
Rais alizungumza mambo ya barabara.
Aha.
Hizo mabarabara ni barabara zilianzwa na ile serikali iliyopita.
Aha.
Zile iliyopita.
Aha.
Sisi watu ya Marsabit barabara tunashukuru marehemu Rais Emilio Mwai Kibaki ndio alitutengenezea barabara kutoka Isiolo hadi Moyale.
Naam.
Hii ambaye from Cape to Cairo.
Aha.
Hiyo barabara yetu tumetengenezewa na Kibaki.
Aha.
Sasa hii rais anazungumza mambo ya SHA, mambo ya sijui nini, mambo ya yani tunaambiwa tumejengewa hospitali. Hatujaona hospitali, tunaona ile ya Sololo ilitengenezwa na millions ambaye Mohamed Ali alikula peke yake.
Aha.
Na sasa hii kuna mtu anatoka Moyale kweli kweli. Mimi siwezi toka Moyale nikuje Sololo hospitali. Nenda Ethiopia mimi kutafuta dawa.
Aha.
Sikuji Sololo.
Aha.
Hakuna maendeleo. Tulikuja kupoteza, mimi naamini tulikuja kupoteza wakati hapa.
Aha.
Kwa sababu tumetoka kwa watoto wetu, tumetoka kwa mafamilia zetu, mama zetu, mamzazi wetu wagonjwa tuliwaacha nyumbani kusikiza maendeleo ya Marsabit.
Aha.
Hakuna maendeleo ya Marsabit. Sisi wazee wetu, ma leaders wetu walikuja kutafuta handout. Kwani handout sisi tu ni 2000 ndio tumekuja kutafuta State House?
Hapana.
Sisi hatutaki pesa, His Excellency.
Aha.
Your Excellency, hatutaki pesa, tunataka maendeleo.
Aha. Pengine hakuna viongozi kati ya viongozi wa Marsabit mwenye ameongea.
Wote wanakaa huko Bongalala.
Aha.
Wanakaa huko.
Aha.
Wote wanakuja huko. Wote ma leaders wetu wote kuanzia His Excellency our governor yuko hapa, senator yuko hapa, ma MPs wako hapa.
Aha. Aha. Aha.
Kwa njia moja tunawashukuru.
Aha.
Kwa njia moja tunawashukuru.
Aha.
Wamekuja president kwa president ili wametualika hapa, wao ndio walikuja hapa kuombea president ili sisi tukuje. Sawa, hiyo tunawashukuru, tumekuja. Lakini tulikuwa tunataka kusikiza maendeleo.
Mmekuja Nairobi. Aha.
Sio ati chai na mandazi tulikuja kunywa.
Aha.
Chai na mandazi.
Basi asante sana.
Haswa ile inaniguza zaidi.
Hata kama ni kidogo kidogo ametajwa kila mahali. Moyale constituency, MP yetu Mheshimiwa Profesa, mtu wangu, mimi ni supporter wake sugu. Moyale hakuna kitu imetajwa. Sololo ndio kitu hospitali moja imetajwa. Hakuna Moyale ingine. Hakuna kitu imetajwa.
Basi.
Hakuna kitu imetajwa.
Kwa hivyo hakuna maendeleo ambaye kama hizo kazi ambaye
Haswa penye mimi nimetoka inaitwa Golbo Ward. Golbo Ward rais hata hajataja hata kidogo.
Asante sana bro.
Aliongea juu ya nini mining kidogo, mining tulikuwa tunaongoja kesho Joho aende huko afungue. Amesema watakuja kuangalia baada ya mwezi mmoja, sijui anakuja kuangalia nini Joho. Kwa hivyo sisi haswa we are disappointed. Surely we are disappointed.
Asante sana. Asante sana ndugu yangu kwa kushare na Gona TV. Watazamaji wa Gona TV, hatuko mbali sana na State House vile ambaye nyinyi mlikuwa mnasikia. Pia ni baadhi ya watu ambaye wameingia ndani na wakaudhika na mazungumzo ya rais pamoja na viongozi wetu ambaye tulikuwa tunatarajia watatuzungumzia.
As you have seen, my great fans, huyo ni Marsabit leader ameweza kusema ya kwamba pale hivyo State House yeye aliweza kuingia, but pia kuna watu walikuwa wanaambiwa wasiingie, wengine waliweza kufunguliwa nje, but yeye aliweza kuingia huko ndani, na umeweza kusikia vile amevyoweza kusema, fellow Kenyans, ya kwamba hiyo miradi William Ruto ameweza kusema ilikuwa miradi ambayo iliweza kuzinduliwa na Kibaki na Uhuru Kenyatta. And my fellow Kenyans, kama hawa watu wameanzia kuona hivyo, hii ina maana ya kwamba William Ruto hata afanye kampeni gani, watu wanaona hii ni ujinga, ni propaganda na huku ni kupoteza wakati. My great fans, hapa hivi labda William Ruto arig votes 2027, inaonekana ya kwamba every Kenyan ameweza kuchoshwa na huyu kiongozi William Ruto. Huyo ni Marsabit leader, ameweza kusema yeye alikuwa ndani huko katika State House, fellow Kenyans, na vile amevyoweza kusema, ameweza kusema ya kwamba yale yote William Ruto ameweza kuongea ilikuwa uongo mtupu, hakuna jambo ama miradi yeye aliweza kuzindua. Hiyo miradi yote iliweza kutengenezwa. And this comes, kama unavyokumbuka pale hivyo at Kiharu, wakati William Ruto alikuwa Mount Kenya katika Kiharu constituency, place ya Ndindi Nyoro, aliweza kuzindua a TVET, na hiyo TVET ni Ndindi Nyoro alikuwa ameweza kutengeneza. And fellow Kenyans, William Ruto inaonekana ya kwamba hakuna miradi yeye ameweza kutengeneza, and ile miradi ambayo anasema itatengenezwa bado haijaweza kukamilika. So fellow Kenyans wameweza kufunguka macho this time round, and jambo lenye wanataka ni uweze kusema na pia uweze kutenda, si kusema kusema na bado unataka uongozi wa mingine miaka 5. So fellow Kenyans, mambo hivyo ndivyo ilivyo. Thank you for watching my channel. I will continue updating you what will be happening on Kenyan's politics. Continue subscribing to my channel. We are 2.9. Let's hit 5K. Thank you for the support you are showing this channel. It really helps this channel to grow. I really appreciate you so much. So fellow Kenyans, hivyo ndivyo mambo ilivyo, na inaonekana ya kwamba William Ruto hata aweze kuita hawa watu pale hivyo State House, anawaita then anawapea 1000 Kenyan shillings, but wakirudi kwao nyumbani bado hawaridhiki. Thank you so much for watching my channel. Till we meet next time again. Thank you.